Mpendwa msikilizaji, popote pale ambapo unatusikiliza, ni furaha yetu kukukaribisha katika ibada hii yetu, tukaweze kuandamana pamoja. Hii ni ibada yetu ya Kiswahili na tunakuja kwako kutoka Redeemed Gospel Church, Lodwar Breakthrough Cathedral. Tuna furaha kukaribisha tukaweze kuangalia neno la Bwana na kujifunza neno la Bwana pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa leo ni giza wakati wa mchana. Giza wakati wa mchana, darkness in daytime. Na nitasoma andiko kadhaa, alafu kisha tutaweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kwanza kabisa niruhusu nisome kuanzia kitabu cha Ruthu, Ruth chapter 1 and verses 16 and to 18. Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 18. Tutasoma kwa hii Kiingereza. But Ruth said, "Entreat me not to leave you or turn back from following after you." Usinisii nikuache ama nisiandamane nawe. For wherever you go, I will go. And wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, your God my God. And where you die, I will die, and there I will be buried. The Lord do so to me, and more also, if anything but death parts you and me. Mstari mwingine ambao tutasoma ni kitabu cha Ayubu sura ya 5 na mstari wa 14. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 14. Job 5 and verse 14. And the Bible says, wao upatwa na giza wakati wa mchana. Wao upatwa na giza wakati wa mchana. Upapasa mchana vile vile kama usiku. Upapasa mchana vile vile kama usiku. If I can just read you that verse in English. They meet with darkness in the daytime and grope at noontime as in the night. Giza wakati wa mchana. Ni mkasa mkubwa wa maisha wakati katika maisha unakumbana na giza wakati wa mchana. Tuelewe mambo mawili hapa kwanza, darkness and daytime. Darkness simply ama giza ni panapokuwa hapana nuru, the absence of light. Ni kukosa mwanga wa kuona vizuri mbele. Ni wingu la mazito yasiyowezekana na majanga, is a cloud of impossibilities and calamities. Ni wingu nzito la mambo ambayo ni makubwa na mazito ambayo kwa uwezo wa mwanadamu yanakaa kama hayawezekani. Ni kutokuwa na uwezo wa kuona vyema, inability to see well, either physically or spiritually. Kutoona vizuri either kiroho ama kiasili, hasa kutoona njia ya kuendelea mbele. Ndio nasikia mtu akisema mi sioni mbele, mi sioni njia, mi sijui nifanyeje. Ameingia kwa giza. Giza sio lazima iwe ni kuanzia jioni na usiku, no. Ni hali ambayo ya kutoona vyema, hali ambayo ya kutoweza kuona unapopaswa kwenda next. Hiyo ni giza. Na daytime ni wakati wa mchana ambao tunaweza kusema ya kwamba ni wakati maisha, wakati wa maisha, wakati ambapo uko unapaswa kuwa unaendelea in life. So when darkness comes in daytime, what we are saying, giza ikija wakati wa mchana ni wakati maisha ya mtu iko katika mchana wake, then suddenly giza inampata. It's tragic. It's tragic when daytime comes, when darkness comes in daytime. Kama tumesoma hapa ya kwamba they meet with darkness in daytime, wanakutananga na giza wakati wa mchana. Hiyo ni mkasa mzito wa maisha. Hakuna mtu tarajia na utamani ama uomba katika maisha yake Akumbane na giza wakati wake wa mchana. Hakuna mtu huomba ama utamani akumbane na giza wakati wa mchana. Ni hatari zaidi wakati hiyo giza inakuja wakati wa mchana wa mtu katika maisha. When darkness comes in the daytime of your life, in the daytime of your life, in the youthful life of the youthful stage of your life. Now, hiyo ni mkasa mkubwa. Kwa mfano, tunaweza kuangalia watu kadhaa kama Yusufu, this is a young boy ambaye ako katika jamii yao, katika wazazi, mbele ya wazazi wake, anakuwa vizuri as a young boy, as a young man. Lakini maandiko yanasema at the age of 17 anakuwa separated from his parents. Giza ya maisha inamuanza pale, na kwa muda mrefu Yusufu ako kwa matatizo baada ya matatizo, hali baada ya hali nyingine, na haelewi kinachoendelea, haoni itakavyokuwa. Can you imagine akiwa kwa shimo alipokuwa ametupa na ndugu zake, haoni atatoka namna gani. Then all of a sudden anatolewa na anauzwa kama mtumwa, as a slave. Ajui na haoni. That's a darkness ambaye imempata katika ujana wake. Another one is Ruth. Maandiko yanasema mahali tumesoma, ameolewa na vijana wawili wa kijana wa Kiebrania, na katika mwanzo mwanzo wa ndoa yao Ruth anapoteza mume wake, na unapata ya kwamba ameingia katika a darkness in a daytime. Ameanza giza wakati wake wa mchana. Katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36 kuna nabii anaitwa Ana, prophetess Hana. Ana, maandiko nasema aliolewa na akakaa na mume wake for only 7 years and the husband died. By the time Jesus was born, Ana ako 84 years akiwa bado ni mjane, ameolewa na 7 years ya ndoa, mzee anaaga. Giza inaanza maishani mwa Ana. That's darkness in daytime, and that's what we are talking about this particular morning. Karibu sana. Now, si kila giza inatoka kwa shetani. That's very important for you to understand. Si kila giza ni ya pepo. Si kila giza ni ya shetani. Unaposoma kitabu cha Kutoka 20 na 21, Exodus 20 and verse 21, maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa katika wingu nzito. God was in a thick darkness. Mungu alikuwa katika giza nzito. Maandiko yanasema ya kwamba Musa akapanda kwenye mlima na akaingia katika wingu nzito, thick darkness where God was. Thick darkness. Yes, thick darkness where God was. So giza, sio kila giza ni ya shetani. Ukisoma First Kings 8 and verse 12 na pia Second Chronicles 6:1 zinasema kitu kimoja. Solomon said, the Lord said he would dwell in the thick darkness. Solomon alisema Mungu amesema atakaa katika giza nzito. May I submit to you, msikilizaji wangu, nikujulishe, si kila giza hata inayokupata mchana ni ya pepo. Mungu ukaa katika giza. Giza nyingine inaleta Mungu. Giza nyingine ni Mungu. Wakati Yesu alikufa msalabani, maandiko yanasema saa 6 giza kuu iliingia ulimwenguni kote mpaka saa 9. And I believe giza hile ilikuwa ni Mungu Jehovah Father God himself who had come. Wakati Yesu alikuwa amefariki, maandiko yanasema alipeana roho yake kwa Mungu. So I believe God was just right there. Na kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umeshuka ulimwenguni, giza ikafunika ulimwengu mzima. So si kila giza ni ya shetani. Giza nyingine ni Mungu ambaye anakaa kwa giza nzito, amekuja katika maisha ya mtu. Kwa mfano, Yusufu katika maisha yake ya ujana ameuzwa na ndugu zake. Baadaye Yusufu alikuja kuelewa ya kwamba that darkness and that situation yote actually ilikuwa ni mpango wa Mungu. That means God came into this young man's life katika ujana wake na akaanza maisha. Katika macho yake ilionekana ni giza. Mbele ya kila mtu it was total darkness in this young man's life.
Baba yake mwenyewe Yakobo alisema, nitaombolezea huyu kijana mpaka kifo. It was darkness even to his father. Lakini baadaye Yusufu anasema, nilitambua Mungu alikuwa amenipeleka mbele yenu ili kuweza kuokoa taifa kubwa. So it was God actually katika maisha ya Yusufu kumpeleka hata katika ufalme. We can see also Ruth, the darkness that came into her life. Katika udogo wake, miaka yake ya usichana ameolewa, na even before afurahie maisha ya ndoa vizuri, hata kabla wajapata mtoto, the man dies. Na maandiko yanasema ya kwamba the brother to the husband also died, na baba yao pia akawa amekufa. Wakabaki wamama watatu, wanawake watatu, wajane. Hopelessness. Naomi mama yao anajibadilisha jina, anasema mimi nisiitwe Naomi tena, niitwe Mara, because she was also in a darkness of life. Na maandiko yanasema, you can see the story. Na if you know the story of Ruth, mwishowe haikuwa ni darkness ya kumaliza Ruth. As I have said, si kila darkness ni ya pepo. Actually the darkness that came kwa maisha ya Ruth ilikuwa ya kumtoa kuwa Moabu mpaka kumuingiza katika holy lineage, uzao mtakatifu. Remember she became the grandmother wa Jesse ambaye ndiye baba yake Daudi. That's how God works. Maandiko nasema anakaa katika giza nzito. May I submit to you, unaweza kuwa umejipata katika giza fulani. Najua hali hii tulio ndani yake ya corona imeonekana na imeleta giza katika maisha ya watu wengi. Katika hali ya kifedha kuna mafuriko, kuna demonstrations of houses and homes. Nilikuwa nikiwatch kwa TV naona wamama ambao wanalia wako kwa giza, wamebomolewa usiku, umelala unasikia tingatinga inakuja kubomoa nyumba yako, and all of a sudden you wake up na uko kwa giza ya maisha, haujui upeleke watoto wapi, haujui ulale wapi usiku unaofuata. That's a darkness that has come in daytime. Kuna wengi ambao katika maisha yao, in the process of growing up, something happens na inakupata katika giza la maisha. I know of a young lady ambaye alichumbiwa na a young man, and she did kila kitu ambacho ilikuwa possible to maintain that relationship, lakini kijana akamvunja moyo, akamwacha kwa aibu na katika hali ambayo ilikuwa si nzuri, and the girl got very discouraged. Little did she know that God was right in that situation. As we talk right now, alipata a powerful husband, actually who is a man of God, a servant of God, and they are doing very good right now. Why? That darkness ambayo aliona katika maisha yake, kama relationship imefunjika, kama kufunjika moyo, kama mwisho wa maisha, kumbe God was introducing her kwa mume wake ambaye alikuwa ndiye mpango wa Mungu halisi. Not every darkness is from the devil. And I'm praying for you that even in that particular darkness that you are in right now, najua kuna mtu ambao unasikiza ujumbe huu ambao unasema ya kwamba sielewi kinachoendelea katika maisha yangu, sijui niende wapi, nianzie wapi. Nimekuja kujulisha ya kwamba God is right there with you, ambaye anakaa katika giza nzito. Nataka tusikilize hizi point kadhaa nitakupatia na zitakusaidia jinsi ya kuweza kumaneuver, jinsi ya kuweza kutoka from where you are when you find yourself in the darkness of life. Utafanya namna gani? Na tunajifunza kutoka maisha ya Ruth ambaye pia tunaona aingia katika darkness of life na akajipata katika a darkness situation ambaye iliwachanganya yeye, sister in law and also the mother in law, wote wako kwa giza. Mama anamwambia Ruth, ikiwezekana enda katafute mume mwingine. Maandiko yanasema Orpa akasikiza, akarudi nyuma, akaenda kwa watu wake. Ruth akasema, mimi sikuachi, usinisii, maana uendako nitaenda, utakapokufa nitakufa, na Mungu wako atakuwa ni Mungu wako, Mungu wangu, na utakapozikwa nitazikwa. So we have some lessons that we can pick kutoka kwa maisha ya Ruth. Actually, I have 3 points I want us to pick from Ruth na zitatusaidia. Jambo la kwanza, when darkness falls on you, giza likikushukia katika mchana, na mchana inaweza kuwa ni any season, any stage of life.
Kuna wengi like Joseph katika ujana wake as a teenage boy, giza ndio hiyo. Na kuna wengine naweza kupata when you are just an old man, an adult. Wengine katika ndoa. It doesn't matter when darkness meets you or when darkness catches up with you. But let me submit to you ya kwamba kila giza ina mwisho wake. Maandiko yanasema kilio huja usiku, asubuhi huja ni furaha. So kila darkness ina mwisho. So what can we learn from Ruth? Jambo la kwanza tunaweza kusoma kutoka kwa Ruth ni kwamba cleave to the Holy Spirit. Na bakia, ambatana, kwamilia Roho Mtakatifu. When darkness comes upon you, giza likikushukia wakati wa mchana, kumbatia Roho Mtakatifu na ukatalie Roho Mtakatifu. Kaa ndani, zama, cleave to the Holy Ghost. Cleave to the Holy Spirit. In this sense, Ruth alikwamilia mama mkwe na akasema sikuachi. I want you to understand, mama mkwe pale Naomi alikuwa ni ishara ama ni kuwakilisha Roho Mtakatifu ambaye alimpeleka kwa kinsman's redeemer ambaye ni Yesu Kristo, na hapo ndipo Bwana akaweza kumsaidia ama Ruth akaweza kusaidika na kuweza kuwa katika holy lineage actually ya Bwana Yesu Kristo. So cleave to the Holy Ghost, cleave to the Holy Ghost. When you don't know what to do, please zama katika Roho. Wakati hauoni mbele, hauoni kinachofanyika, you don't understand. Darkness inapokuja, you don't see anything around you. Hauoni kitu kinachokuzunguka, haujui nini inaendelea. So that's the time to cleave to the Holy Ghost. Why? Maandiko yanasema yeye ndiye anajua nia ya Mungu. Nani ajuaye nia ya Mungu isipokuwa ni Roho Mtakatifu wake Mungu? Kumbuka njia za Mungu sio kama njia zetu. Wakati mwingine njia za Mungu zinapokuja na Mungu anapotuingiza katika njia zake, like alipoingiza Yusufu katika njia yake, Yusufu aliona giza. Alipoingiza Ruth katika njia yake, Ruth aliona giza. That's how God works. And you need the Holy Ghost to reveal to you that this darkness sio ya kukuangamiza, ni njia ya Mungu kukupeleka katika baraka na destiny yako. So cleave earnestly, kwamilia sana Roho Mtakatifu. Jambo la pili, don't look back, look right ahead. Usiangalie nyuma, don't be Orpah. Usiangalie nyuma. Giza likikupata sio mwisho. Giza likikupata katika life sio kukurudisha nyuma. No, giza likikupata sio demotion. Giza likikupata, look right ahead, don't look back. Usiangalie nyuma, angalia mbele. Musa na wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, maandiko yanasema bahari ilikuwa imefura, imefunga na adui anafuata nyuma. What happened? Wakaona kifo, wakataka kupiga Musa mawe. Musa, maandiko yanasema akainua macho kwa Mungu. Mungu alimwambia nini? Angalia mbele, angalia mbele. Hata wakati wa darkness, don't look back. It doesn't matter what has happened to you, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, unaponitazama, haijalishi nini imefanyika, haijalishi nini imefunjika, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni uhusiano, haijalishi nini imefunjika, sio mwisho. Don't give up. Don't lose hope. Don't look back. Angalia mbele. Life must continue. And I want to submit to you, there is life beyond that situation. There is life beyond that experience you are going through right now. Pana maisha mbele ya hiyo situation. Pana maisha mbele ya hiyo hali. Pana maisha mbele ya hiyo kuvunjika kwa ndoa. Pana maisha mbele ya hiyo biashara kuisha. Pana maisha mbele ya hiyo nyumba kubomolewa. There is life beyond that. And I can submit to you again, Mungu anafungua njia kutokea kwa hiyo giza. So don't look back. Usiangalie nyuma, usivunjike moyo, sio mwisho wa maisha yako. Sio, nimesikia watu wakisema kwamba mimi sijui kama naona ni kama kufa tu. No, sio kufa unakufa. Actually ni kuingia another dimension, unaingia kwa jina la Yesu Kristo. The third point and the last point tunataka tujifunze ni kwamba ujiachilie kabisa kwake Mungu. Totally surrender your whole life to God. Totally. When you don't know what to do, you've come to the darkness of your life. Surrender totally, wholly to the Lord. Namaanisha nini? Jiachilie kabisa. It's like there's nothing else you are able to do. Jiachilie kabisa kwake Mungu. Yeye mwenyewe pekee ndiye anajua jinsi ya kukuondosha kutoka hapo to the next level, to the next stage of your life. Wholly surrender. Surrender, surrender, surrender. Ruth alisema nini? Where you die, I will die. Where you go, I will go. Where you stay, I will stay. Anasema ni kifo tu peke yake. That means alisurrender to death.
Ni kifo peke yake kitanitenga na wewe. That's the kind of surrender and commitment to God that I'm talking about. When you find yourself in a situation ambaye ni kama darkness wakati wa mchana, please surrender totally to the Lord your God. If it is to die, die in God. Kufa ndani ya Mungu. That's what happened actually to Joseph. Alijiachilia kwa Mungu na akasema kwamba siwezi fanya chochote against God, hata kama mimi ni mtumwa, ninamtumikia Mungu, ninampenda Mungu, nitamfuata Mungu na hakuna kitu kitatenganisha naye huyu Mungu. Shadrach, Abednego na Meshach kule Babylon, that's what they said. Kama ni kuchoma moto, we are ready. Total surrender. If it is to die, ni kufa katika Mungu. Na mimi I submit to you again, usijaribu kufikiria kujinyonga. Usijaribu kufikiria kujitoa maisha. If it is to die, kufa ndani ya Mungu until God says it's over. Haijaisha bado. You still have life ahead of that situation. Beyond that situation, there is life. Mbele ya hiyo hali pana maisha. Zaidi ya hiyo situation pana maisha. Hakuna kuvunjika moyo, hakuna kufika mwisho, hujafika mwisho bado. Amka, endelea mbele. Amka, endelea mbele. Niendelee mbele wapi, pastor? Hapo mbele God is making a way for you. Amka, endelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Tutaongea kuhusu Esther. Alisema nini? Naingia kwa mfalme. If I perish, I perish. If I perish, let me perish. In other words, aliyejiachilia kwa Mungu. When there is no way out, remember, Mungu afiki mwisho, lakini wewe katika akili zako unaweza fika mwisho. So what do you do? Surrender totally and fully to the Lord your God, ambaye afiki mwisho. And I assure you, ana option nyingine, ana a way out of that situation yenye atakufungulia. Maybe you are in a darkness right now. Umeingia kwa giza mchana. Maandiko yanasema wanakutana na giza mchana na wanapapasa papasa mchana saa 6, wanapapasa papasa kama usiku. Hiyo ni giza ambao imechanganya mtu, ujui uanzie wapi umalizie wapi. Wakati unafaa kuwa unatulia umako, ndio wakati unahangaika utajenga wapi? Maana where you used to call home imebomolewa. That's darkness. I come to you nikujulishe ya kwamba Mungu anakaa katika giza na Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Usife moyo hata kama umepatikana positive corona, usife moyo hata kama umetenganishwa na watu wako. Don't lose hope, don't give up. Is a darkness that has an end. Ni giza ambayo ina mwisho, na asubuhi inakuja na inakuja karibuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie moyo. Mungu anatuma nuru katika giza. You know, God who commands light out of darkness. I pray that God will command light out of that darkness in the name of Jesus Christ. Hiyo giza Bwana akutamkie nuru. Bwana akuangazie nuru. Yesu Kristo ndiye nuru ya maisha, na nuru, maandiko nasema hiyo nuru yake giza aliwezi kulishinda. Of the Lord iangaze maishani mwako, na hiyo giza iweze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea mpendwa unayenitazama ya kwamba hiyo giza Mungu akuondoe kwayo, hiyo giza Mungu akutoe kwayo na akuthibitishe katika mwanga. Just to pray for you wherever you are in the name of Jesus Christ. Nataka tuombe na tuamini Bwana kwa ajili ya kuweza kuangaza hiyo giza inayofunika maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana wa mianga yote. Bwana, unaamuru nuru katika giza, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, tuma nuru yako kwa hiyo giza, achilia mwanga wa utukufu wako uangaze hiyo giza ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, na hiyo motion Bwana ya kumwingiza katika next level ya maisha yake. Hiyo giza iwe ni highway ya kumpeleka kwa destiny yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe uketie katika giza nzito, Bwana naomba uwasaidie wote walio katika giza ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen and amen. Shalom. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema, akutoe kwa hiyo giza, akuinue, akumulikie njia yako yote katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akutende mema. Shalom. God bless you. Wakati wa lockdown, please cleave to the Lord your God and surrender totally to the Lord your God, and the Lord will help you out of every darkness of life.
Aliyeniokoa